Leo mbona yuko hivi? Hata altareni anakwenda hivi. Kweli nimefurahi mbona anakwenda altareni ndani ya matengenezo. Wazazi walitulia, wakampa vifuru, vinyama, mboga mboga huku, nini. Akikosea walikuwa wanamchapa. Siku moja walimnyola kabisa. Nywele tafadhali. Ni sehemu ya malezi. Wazazi asanteni. Na nyinyi kama nataka watoto wenu wawe wapadri kama sisi. Kwanza upadri ni mzuri jamani. Nyinyi upadri ni mzuri. Nakumbuka wakati ule na nilisikia Padre Fumbe alikuwa paroko wa Ifunda, alikuwa anahamasisha mimi. Alikuwa na wakati ule lakini alikuwa anawaambia vijana,
Nyiwe kwa mzuri, upande unofu. Ubite unyumba, pamoja kukumeza. Nonge kipulu. Nonge kipulu.
Upande unofu. Sinakupa na upande. Kulumira please. Na mwana mtawa wa Brother sister. Simula brother sister. Na sema. Ne. Sinakupa na nzala. Na utamwe bakukutamya. Mpaka kwa wakukuoza wewe.
Ibali unofu.
Leo baadhi za yule kana mpaka labda huyu mchanganyikiwa. Lakini hivi bado unofu. Halafu unofu wa padri, majitoleo yake kama Yohanes. Amejitoa nafsi yake nzima ili ampende Mungu na watumikie wanadamu wenzake. Lakini jamani, hata sisi mapadri na nyinyi watawa, sio tu kusema nimekuwa padre, nimekuwa mtawa inatosha. Lazima ujibidiishe bwana. Unajibidiisha kiasi kwamba hata ukifa wanaimba
Tumpeleke, tumpeleke.
Sasa fikiri mimi nimekufa pale sasa.
Tumpeleke, tumpeleke ndugu yetu.
Nikifika mbele ya Petro, alafu Petro ananiambia, halo motoni. Naambia Petro tuongee kidogo. Mimi mwenzangu yote yale. Lakini nitamwambia Petro tuongee kidogo kama nilijishughulisha, sio jamani? Na hivi baba ndio nafikiri mniruhusu sasa nimgawie mawili matatu ndugu yangu hapa, alafu ndo namaliza. Nimeongea kirefu. Lakini la kwanza, Baba Yohanes, ufundishe kwa kutenda zaidi kuliko kuongea. Watu wayaone matendo yako. Na watu hata siku moja usio kufikiria waone, huwa wanaona yale yote ambayo wewe utayatenda, uyatende katika Bwana, na kabla ya kuyatenda mshirikishe yeye aliyekutuma, yaani Bwana wa kazi, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tena wewe uko shirika lako la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nafikiri una nafasi ya pekee zaidi kuliko sisi wengine wote. Na hivi siku zote Baba, ufundishe zaidi kwa kutenda kuliko kuongea. Watu wayaone matendo yako mazuri, matendo yako mema, umtakie kila mmoja lililo jema. Na daima kila utakachoanza, anza kwa sala. Jambo la pili, usijishughulishe na kazi ya Bwana ukamsahau Bwana wa kazi. Ndiyo hiyo sala. Jambo la tatu, tembea pamoja na wanaochechemea. Tembea pamoja na wanaochechemea. Najua huyu alivyo hivi ana elimu ya kama ni elimu ya hapa duniani, kwa kuishi inatosha. Kuwasaidia popote pale atakapokwenda, iwe hapa, iwe Amerika, iwe si India, iwe si China, anaweza kutuma popote pale na akafiti popote pale kwa elimu aliyo nayo. Lakini baada ya Yohane si pamoja na hayo, wanasema tai wakati mwingine anaweza kuruka juu kuliko ndege wote, lakini kuna wakati mwingine anaweza akatambaa akaruka chini usawa hata huko. Popote atakapokuwa Baba, ujitahidi kutembea na wanaochechemea.
Hamtafika popote. Wewe uwe msaada kwao, uwasaidie. Utakumbana na wengi ambao wanahitaji msaada wa kiroho, wengine hata sio msaada wa kiroho, mambo ya kawaida tu ya kibinadamu. Kwa upeo wa akili ulio nayo utawasaidia, kwa upeo wa maisha yako ya kiroho ulio nayo utawasaidia. Jambo la nne, baba, ukitaka kufaulu katika maisha haya usiwe na kionjo tuite kikali cha mali. Mali sio kwamba ni kitu kibaya hata siku moja. Mali ni kitu kizuri kweli. Ukisema mali ni kitu kibaya umeshakosea. Maana angalia, hata msaafu huu tumenunua kwa hela. Huyu jamaa anaona anachukua na video hapo, mitambo hiyo hela. Hapa tutageuza tutafanya mageuzo ya hostia na divai kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vimenunuliwa. Unaona vimeulamba, mavazi haya yamenunuliwa. Mali ni kitu kizuri, Baba Yohanes. Kokote utakapokuwa, mali ikusaidie kuwahudumia wale uliokabidhiwa. Kwa njia ya mali utafanya utume wako pia. Kwa njia ya mali maisha yatakwenda vizuri, lakini usizame katika mali. Na la mwisho katika hilo, baba, fanya kazi pia. Fanya kazi. Si nikaja mimi pale nakuja parokiani kwako, yuna ha lunoko hela su basi lusisi. Fanya kazi kwa ajili ya kujikimu na uwafundishe watu kufanya kazi. Mtume Paulo, gwiji wa mitume, anatuambia asiyefanya kazi asile. Fanya kazi, lakini kazi isikuchukue mpaka ukasahau kile ambacho wewe umeitiwa. Wewe umeitiwa uwasaidie wenzako kwenda kwa Mungu, uwashike mkono watu, uwaongoze wamjue Mungu, uwasaidie kuadhimisha sakramenti na kadhalika. Lakini wakati wewe mwenyewe rudi umweleze Bwana Yesu, mwenzangu leo nimeshindwa pale. Yesu, mwenzi nilienda kule wakanitukana. Yesu, pale nilienda mwenzangu wakanipongeza, wamenipa na lijogoo bwana. Leo nimekula bwana, nimebanika. Unamwambia Yesu kwenye sala. Kesho kuna tena mijogoo mingine. Usimwache Yesu. Wewe unapata lijogoo kwa alafu Yesu umwambie bwana. Mweleze. Alafu lijogoo ile siku nyingine shirikisha hata kwa wengine. Unawapa na wenzako. Unampa na wale ambao Yesu alisema katika hao ndipo, yaani wale wahitaji. Hatimaye, asanteni kwenu nyote, asanteni wanashirika kwa kuja wengi namna hii. Mimi nimefurahi sana wanashirika Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana, tuendelee kumwombea Baba Yohanesi. Sisi wenzako tunakupenda, ujue aliyekutuma Bwana wetu Yesu Kristo kamwe hawezi kukuangusha, ili mradi wewe siku zote umtegemee yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutukizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Maria De Mattias, mwenye heri Yohane Medini na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote.
Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Romanus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu nao wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako lenye heri kwa ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa furaha mpeane amani.
Jivute kidogo, jivute kidogo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Bwana Yesu atualika, kwa upendo anatuita, tuijongee meza yake, twende tukanywe ni mwili na damu yake.
Mwili wa Kristo, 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 mwili wa Kristo.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana. Nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana, chenye uzima. Chakula cha uzima.
Katika majaribu yake mimi ninawawekea ninyi ufalme, mpate kula na kunywa mezani mwangu. Tuombe. Ee Baba uliyefu, baada ya kuimarishwa kwa mkate wa mbinguni na kufurahishwa na kikombe cha agano jipya, unijalie nikutumikie wewe kwa uaminifu na kutolea maisha yangu kwa bidii, kwa uchaji kwa ajili ya wokovu wa watu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Bikira Maria mama wa damu azizi, na kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu mume wake, na kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na kwa maombezi ya Mtakatifu Gaspari mwanzilishi wa shirika letu, na kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko Xaveri msimamizi wa shirika letu, na kwa maombezi ya watakatifu somo wetu, na kwa maombezi ya watakatifu somo wenu, na kwa maombezi ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.